Kubaki kama ilivyo.
Kwa hiyo Mzee Magoma atastahili kulipa ile milioni 70 iliyotoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu.
Ile ni kesi ya madai ya gharama na itaendelea kama kawaida Kisutu, kwa sababu rufaa yake ndo imefutwa rasmi na hivyo mahakama kuu hakuna tena shauri jingine kuhusu ile kesi. Kwa baada hapo tunaendelea na kesi ya madai pale mahakama ya Kisutu. Nadhani inshallah na yenyewe Mwenyezi Mungu akijalia tutakuwa na matokeo chanya kama ya leo.
Nini neno lenu kama Young Africans katika hili?
Mimi sina neno lolote kwa Young Africans, lakini ni kwamba nashukuru mahakama imetenda haki na kuwaomba wanachama wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga wawe na amani, waendelee kuisupport klabu yao, basi na mambo mengine yatuachie sisi kama viongozi.
Sema ni kumekuwa na sehemu ya kutumika sheria huwa inatumikaga busara. Kwenu nyinyi Young Africans hamjakiona iko?
Sijajua unaongelea katika ngazi ipi. Hapa tuko kwenye mahakama na kwenye mahakama huwa hamnaga hayo mambo ya busara. Huku ni sheria, huku hamnaga mambo ya ujanja ujanja. Yaani unavyoongelea mahakama, ndio maana mahakama ndio chombo chenye hadhi nadhani kuliko chombo chochote katika hii nchi, kwa sababu huku watu angaliwe ni nani, huku watu angaliwe unatokea wapi. Kama sheria iko kwa upande wako, basi itamuliwa kwa upande wako. Huku hamnaga mambo ya busara.
Kwa kile kilichotokea kwa maana ya cha mchezaji wa wenu Yanga ambaye alisaini Yanga kasaini na Simba Yusuph Kagoma, tumeona andiko lako, lakini pia ni kama vile kwa ufafanuzi hurizishwi na TFF kwa kile wanachokifanya, sehemu ambayo inatakiwa kanuni itumike ama sheria zimekuwa zikitumika busara. Ni afya kwa mchezo wetu wa mpira wa miguu?
Hapana, usiwaonee TFF. Mimi sijawalaumu TFF. Mimi nilichosema tu kwamba mambo yanayotokea huwa yako wazi. Kama kuna mchezaji ana mikataba miwili na kanuni iko wazi, basi kanuni ifanye kazi. Lakini kama inatokea kwamba kuna masuala mengine kanuni inafanya kazi na masuala mengine tutumie busara, basi kama taifa tukubaliane kipi kifanye kazi, kipi kisifanye kazi. Ni kwa nia njema tu, kwa sababu unajua maamuzi yoyote yanayofanyika au jambo lolote linalofanywa huwa linatengeneza precedent. Kama tumeamua kutumia busara, basi ikitokea mchezaji mwingine akasaini vilabu viwili akachagua timu moja, basi baadaye huku asije akaulizwa na yeye. Sawa jamani, ndio kitu pekee ambacho tunakiavoid. Lakini kama tunasema tufuate kanuni, basi kanuni ifanyeje? Sifanye kazi, kwa sababu mimi sijasababishia awe na mikataba miwili. Kama kuna huyo mchezaji ana mikataba miwili, basi kanuni iko wazi na hatujatunga sisi. Hizi kanuni zinatungwa na vilabu kwa kupitia bodi ya ligi, kwa hiyo zifuatwe. Kama tunataka kutumia busara, basi busara, tuweke kanuni pembeni, tufuate busara. Ndio hayo ilikuwa ni maoni yangu binafsi, lakini sio maoni kwa niaba ya uongozi wa Yanga.
Wewe kama mwanasheria wa Yanga unaweza kutusaidia katika swala la Yusuph Kagoma? Maanake mara kwanza tuliambiwa kwa maana Young Africans na uongozi wamemalizana wa Yusuph Kagoma, lakini pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba aliwashauri kuweza kufuta lile shauri, lakini sasa hivi kuna statement ambayo inakuja Young Africans kwamba huenda mkamshtaki kwa maana Yusuph Kagoma, lakini pia tunaambiwa mmekataa kufuta shauri hilo. Wewe kama mwanasheria wa Young Africans, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Swala lolote ambalo liko mbele ya kamati huwa sio jema kulisema, lakini mimi nilichotoa maoni nasema kwamba jambo ambalo limejitokeza la huyo mchezaji uliyemtaja jina, ni wazi kwamba amesaini mikataba miwili. Kuna klabu ya Young Africans ina mkataba na yeye, sawa, na amesaini na klabu anayechezea sasa hivi ina mkataba na huyo mchezaji. Kwa maana yake ni kwamba ni jambo lisiojificha kwamba ana mkataba na vilabu viwili. Je, mchezaji akiwa na mkataba na vilabu viwili kinachofanyika ni nini? Tunabidi turudi kwenye nini? Kwenye kanuni za ligi kuu. Kanuni za ligi kuu zinasemaje? Kwamba mchezaji anapokuwa na mikataba zaidi ya kilabu kimoja, basi adhabu yake iko wazi. Kwa hiyo sio swala la busara, ni swala la kanuni. Lakini ushauri wa Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ni wa kibusara zaidi pia, ni watu wenye mamlaka, wenye maamuzi, wakiona inafaa watatekeleza. Mimi nilikuwa natoa maoni yangu kama mdau na kama mwanasheria.
Maanake timu yake kumtumia ni batili kwa mujibu wa kanuni ambavyo umesoma.
Ndio maana yake, kwa sababu kama kanuni imezuia alafu unamtumia mchezaji na kanuni hizi tumekubali ziongoze ligi yetu, kumtumia maana yake ni batili. Yaani hiyo, unajua waandishi wa habari ndugu zangu, mara moja moja muwe mnaamua kumweka Mungu mbele, tusimamie maslahi ya nchi. Kama tunakubaliana kwamba hii ligi inaongozwa na kanuni, basi wote tufate kanuni hizi. Sympathies kwamba huyu ni Mtanzania, huyu si ni kijana na familia, tuziweke pembeni. Lakini kama unataka ziwepo, basi tukubaliane kwamba tuachane na kanuni, tuwe tunaangalia kesi kutokana na inavyokuja, busara itumike kutokana na inavyokuja, na yenyewe ni sawa, lakini tunabidi tukubaliane mwanzoni, sio kwamba tunatunga kanuni linatokea jambo baadaye tunaamua kufanyaje, kuzikimbia zile kanuni. Kwa hiyo ilikuwa ni maoni tu yangu mimi kama mdau wa michezo Tanzania na kama mwanasheria, lakini sikuwa naimaanisha kwamba maoni yangu ndiyo maamuzi ya mtu yote, hapana.
Sawa jamani, naomba ieleweke hivyo.
Ni kweli uongozi wa Yanga unataka tu Yusuf Kagoma aweze kutoka hadharani na kuweza kuomba msamaha ili nyinyi muweze kumruhusu sasa, kama mnavyosema busara itumike kwa mujibu wenu. Wewe huko hapo unaweza kuthibitisha hilo?
Ukiongea viongozi wa Yanga unaongelea kamati ya utendaji chini ya rais wa klabu Engineer Hersi Said. Na hapo mjumbe mwingine wa kamati ya utendaji ni CEO wa klabu ya Yanga. Mimi mwanasheria ni mtu mdogo sana klabuni, wala hata sihusiki kwenye maamuzi, wala hata siingii kwenye vikao vya bodi. Kwa mimi na shauri yale masuala ya kisheria tu. Pale ambapo nafuatwa kushauri jambo lolote ya kisheria, basi mimi huwa nafanya hivyo ndani ya maelekezo ambayo ninakuwa nimepewa. Lakini nini kamati, nini uongozi ufanye, nini kamati ya utendaji ufanye, mimi siwezi nikawapangia. Viongozi wangu wanajua ya kufanya, na wana viongozi ambao kamati ya utendaji kwa kweli imesheheni viongozi ambao wana experience, wanajua uongozi, wanajua nini cha kufanya. Kwa mimi sina cha kuwashauri. Mimi ushauri wangu ni kwenye masuala ya kisheria tu. Ndio.
Matukio haya naona yamefululiza sana, mchezaji anasaini huku mara huku achezi, mara hivi mara hivi. Kwa taswira na maendeleo ya soka letu, nadhani tatizo kubwa ni lipi?
Ukiona kosa linajirudia rudia katika jamii, jua adhabu haitoshi. Kama unatunga sheria ya adhabu ya kitu fulani na hiyo hilo kosa linazidi kutendeka, ujue sheria haitoshi. Nitakupa mfano. Mwaka jana yametokeza mambo mengi sana masuala ya kishirikina. Watu wengi wamepiga sana kelele masuala ya kishirikina, kishirikina, kishirikina. Tumeona sasa hivi bodi ya ligi imerudi mezani, imeongeza adhabu. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba wametambua kwamba adhabu iliyokuwepo labda ni ndogo, ndio maana matendo haya yamejirudia. Kwa hiyo ukiona masuala ya mchezaji kusaini vilabu viwili yanazidi kujirudia, ujue sheria haiwagusi au hawaiogopi hao watu. Ila siku ikitokea kamati ikasimamia sheria ikatoa adhabu kali kwa mujibu wa kanuni, sidhani kama kuna mtu atakuja kujitokeza kufanya kitendo kama hiki. Lakini tukiendelea kutumia busara, basi na mtu mwingine atafanya kosa kama lile lile, na yeye atataka nini? Atataka busara itumike kwake, kwa sababu kama busara imetumika kwako na mimi nikafanya kosa, lazima itumike kwangu. Usipofanya hivyo, hiyo inakuwa double standard. Hiyo ndio shida tulionayo. Kwa hiyo kama wanaona makosa yanajirudia, basi jua kamati inabidi itoe mfano, isimamie kanuni zake, itoe adhabu kali. Tofauti na hapo, hayo makosa yatazidi kujirudia kila siku, na soka letu nadhani litazidi kurudi nyuma baada ya kwenda mbele.
La mwisho mheshimiwa, kwa status yako wewe ni mwanasheria pia katika nani ya FIFA ile tunasema.
Ndio.
Unashauri nini labda klabu kama Simba ambayo imekutwa na issue kama hizo, maanake Yusuf Kagoma, lakini pia ya Wesu Wesi, ndio kwanza ligi inaanza, kitu gani ambacho unaweza kuwashauri kutokana na status yako?
Mimi sina uwezo wa kuwashauri klabu ya Simba. Klabu ya Simba ina wanasheria wake ambao ni very competent, mimi nawajua na ni marafiki zangu, na ina watu wenye weledi wengi sana. Kwa hiyo nikisema na washauri viongozi wa Simba, nitakuwa siwatendee haki na nitakuwa kama nawatukana kwamba hawana mtu wa kuwashauri. Mimi na uhakika kama wana watu ambao ni very competent kuwashauri, basi wao washauri. Mimi nitasimamia mambo ambayo yako ndani ya uwezo wangu na nitaongelea jambo lolote ambalo nalifahamu kwa uwezo wangu kama mimi mwanasheria, lakini sina uwezo wa kumshauri mtu yote.
Moja la nyongeza, mwanasheria, mara ya mwisho ulizungumza pale mahakama ya Kimkazi Kisutu mara baada ya shauri kufutwa pale, na ulizungumza kuhusiana na makadirio ya fedha ya madai ambayo Mzee Juma Ali Magoma na mwenzie wanapaswa kuilipa. Makadirio yaweka kwenye milioni 70 aidha na kuendelea. Shauri la hapa sasa baada ya kuwasilisha pingamizi, Young Africans mmeshinda kwenye hilo. Ile fedha inaweza ikawa ni zaidi ya pale, lakini tulizungumza na Mzee Juma Ali Magoma akazungumza kuwa kuna barua alipokea kutoka kwa mawakili wa Young Africans, ambapo tunafahamu wakili mkuu pale ni Simon Patrick ambaye ndio wewe, kuhusiana na kulichafua jina la Ghalib Said Mohamed, na ni kiasi kikubwa cha fedha ambacho alikizungumza. Tunatamani kupata ufafanuzi kwenye hili, limekaa vipi? Limeshapelekwa mahala husika kwa maana ya kusikilizwa mahakamani au bado linaendelea kuelea kama ambavyo alizungumza Mzee Juma Ali Magoma?
Hapo umechanganya vitu viwili kwa wakati mmoja, kwa maana gharama ya kesi za Yanga, ile kesi ya Kisutu, hiyo kesi bado ipo Kisutu na inaendelea. Kwa hiyo mahakama yenyewe ndio itakayoamua baada ya kupitia submission ambayo tutafanya sisi kuangalia gharama gani ambazo tuna deserve kulipwa, watafanya maamuzi. Lakini kwenye swala la kuhusu kumchafua GSM, hilo ni swala jingine, hiyo ni defamation case, kwa sababu unavyomwongelea GSM unaongelea mfanyabiashara mkubwa sana hapa Afrika, sio tu Tanzania, Afrika. Unamwongelea mtu ambaye ametoa nafasi za ajira kwa watu wasiopungua 2000. Kwa hiyo unaongelea icon ya nchi. Kwa hiyo unavyokuwa una shutuma dhidi yake, hakikisha shutuma hiyo na ukweli. Lakini unavyofanya swala lolote ambalo unajua kabisa sio kweli na unamtuhumu mtu kama yule pale, basi ujue kuna kitu unakitafuta. Kwa maana hiyo, mawakili wa GSM Wamefungua kesi ya defamation. Nadhani hicho kitu siwezi nikakiongelea kwa sababu mimi sio msemaji wao, mimi ni mwanasheria wa Yanga, lakini ni kitu ambacho nilichokielezea hapo kwamba hilo ni swala la defamation na mahakama pia itaamua, kwa sababu chochote unachokifanya au tunavyotumia hizi maiki zetu, unavyompa mtu tuma, hakikisha unaweza kuthibitisha, kwa sababu unavyokuja kwenye vyombo vya haki wanaangalia tu, bwana, umemtuhumu mtu kitu fulani, thibitisha. Ukishindwa basi sheria inachukua mkondo wake.
Shukrani.
Shukrani.
Shukuru sana.
Nashukuru sana,
Asante sana.
Shukrani sana.
kazi njema.
Wawakilishi watano. Sawa? Hawa ndio wenye haki ya kugombea Yanga, hawa wenye haki ya kupiga kura, hawa wenye haki ya kuchaguliwa na kushiriki katika mikutano inayo hawa watano. Nyinyi 95 kazi yenu ni kulipa ada benki na kukaa matawini. Hao ni wanachama? Utahesabu hao ni wanachama?
Hapa.
Hawa ni wafa.
Wamekufa tu bila
Wenyewe hawajitambui. Ushaelewa? Ukiwa huna haki ya kuchagua, kuchaguliwa wala we mfwa.
wala kumnyoshea kidole mtu.
Na huyu anayechagua watu watano watano ana malengo gani? Ana malengo gani unajua?
Tufafanulie kidogo maana wewe ni mzoefu, ni mwandamizi.
Kwa sababu watakapoingia wanachama wengi katika mkutano wa wanachama wa Yanga, uwezi ukapeleka neno lako la utashi watoto kalikubali. Lakini wakiingia watano watano utapata wanachama 300. Sawa? Na wewe unatumia chombo chako kujinufaisha kupata zile pesa. Zile pesa utakazozipata una uwezo wa kuwaonga hao wanachama watano watano. Sawa? Ukapitisha hoja zako unazozihitaji.
Pesa gani wakati hata mwenyekiti wa klabu au rais wa Young Africans halipwi mshahara, ni kazi ya kujitolea. Sasa unasema pesa gani ambayo anaweza akawaonga watu waumpe sehemu ambayo yeye hapati hela, yeye anajitolea.
Kuna kujitolea na kuna kulipwa mshahara na kutokulipwa mshahara. Sawa? Sidhani hata wewe kama utaweza kufanya kazi ya kanisa.
Yeye alipwi mshahara ndani ya Young Africans.
Anapokea nani zile pesa zote? Azam chombo kile cha media, si ndio bwana? Kinailipa Yanga bilioni 3. Sport Pesa inailipa Yanga bilioni 5. Sawa? Na hawa wenyewe GSM wanailipa Yanga bilioni 5, lakini hii sina uhakika nayo kama kweli inaingia Yanga.
Bilioni 5 ya GSM.
Ya GSM, kwa sababu aliosimama pale ni mwajiriwa wa GSM. Sawa? Mkataba wake anasema analipa bilioni 5, lakini ana uwezo wa kutia mfukoni huku akairudisha kule kwa tajiri yake. Na ndio maana tunahitaji kwamba lazima klabu iwe na mwenyekiti wa klabu. Kwa sababu mwenyekiti wa klabu atalinda maslahi ya klabu. Tuna uwezo sisi wa kumfuata na kumweleza bwana, tunataka kuingia katika bodi ya hisa, sisi tununue hisa zetu. Yeye ana uwezo wa kuambia wale wanahisa kwamba hizi hisa sasa hivi zisiende hivi, na wanachama na wanufaika na hisa zao. Sawa? Dai langu kuu ndo liko hilo. Klabu lazima iwe na mwenyekiti wa klabu. Sawa? Wanachama waruhusiwe wote kuingia katika mikutano kimaamuzi. La tatu, wawekezaji watakaoingia katika bodi ya hisa wale wanne, basi wanne awe mwanachama anufaike na yeye na hisa zake atakazonunua. Mnaona bwana? Kwa sababu hapa tulipo sasa hivi tunawalea watu, tunawasindikiza. Kazi yetu sisi tunanunua jezi, tunakwenda uwanjani, tunapiga makofi, watu wanavuna. Mwisho wa siku mwanachama ujielewi nafasi yako katika wanachama uko vipi? Ujielewe manufaa yako katika klabu yako iko vipi? Sawa? Sasa klabu hii sasa inapokwendea inataka kama vile kuuzwa.
Yanga hiyo iuzwe.
Yanga iuzwe.
Iko mbioni,
Vitu gani ambavyo vimekuonyesha kwamba inataka kuuzwa?
Nakupa sasa hapa ambapo hivi sikuvitaka.
Ambavyo watu wanataka kuiuza, kuinunua Yanga.
Nataka iwe silaha yangu.
wanauza kama yao.
Si inauzwa
Silaha yangu ya mwisho. Nataka iwe silaha yangu ya mwisho, lakini bado hii itakuwa silaha wewe naweza nikaya.
Unatoa kwa fact, kwa data.
Ndio tutakwenda kwa data. Hatuende kwa
kwa fact.
Huyo mmemwona?
Ngoja nisome mzee Magoma.
Soma hali mzuri hapo.
Tajiri mpya Yanga ni huyu hapa Mwarabu.
Jezi zake tumezivaa hizo.
Wisbon.
Ndio jezi zake tumezivaa hizo. Unajua mkataba wake wa jezi? Hawa kama wamepeleka nembo katika jezi zetu sisi hizi hapa, sawa? Je, unajua Yanga imelipwa kiasi gani?
Rais si yupo pale anajua.
Rais wao wapi?
Rais mmoja tu, Mama Samia Suluhu Hassan bwana.
Mbona
Yanga haina rais, Yanga na mwenyekiti kutokana na katiba yetu. Rais wa nchi ni mama yetu Mheshimiwa Mama Suluhu Hassan.
na akienda kwenye chama nani mwenyekiti?
Na akaenda katika chama chake mwenyekiti. Chama chochote lazima kiwe na mwenyekiti.
Kwa Yanga haina rais na mwenyekiti.
Haina.
Basi mwenyekiti wa Yanga ndio ambaye kasimamia hizo deal.
Yuko wapi sasa?
Yuko mwenyekiti.
Ina maana katika sheria
Mwenyekiti anapatikana katika katiba hii wanaoipinga, wanaojiingiza, lazima katiba isifanye kazi kwa sababu unajua hii ina mwenyekiti, kitu ambacho wao hawataki.
Sasa engineer tumuite nani pa cheo chake tumpe nini?
Kwani cheo chake nyinyi mlipompa wenyewe wanachama mlikwenda kuchagua nyinyi Yanga ipo hapo, mlimchagua vipi kama nani?
Yanga gani?
Yanga ipo.
Ipo hapo.
Yanga ipo ndo Yanga ipi?
Ndio nyinyi hapo, si vijana mlegezo matakoni.
Young Z wanaitwa Young Z.
Wale ndio Yanga eh?
Young Z.
Young Z.
Young Z bwana.
Young Z.
Si ndo Z si Z.
Z ukisema Z ujue Yanga ndio imekufa hiyo.
Ile ni tawi.
Ndio hiyo tawi si la Yanga.
Ndio hivyo.
Z ndio imekufa, maana Z ndio nini? Si imekufa hiyo? Young Z.
Tumezika.
Sawa? Sasa mimi nasema Yanga ipo hapo. Sasa sielewi kama Young Z nao wamo huko. Maana unaweza ukachukua Young Z nao ukakuta kuna watu wazima wanaojielewa, wanaojitambua na sheria wanazijua na wanajua haki ya klabu ni vipi. Lakini kuna hawa Young Z kama wapo humo katika tawi lao wale vijana vijana hawa wana miemko. Sawa, wao wanakuambia sisi tunataka ushindi tu.
Basi.
Tunataka ushindi tu. Kwa hiyo hata Yanga ikichukuliwa na mtu kuna ubaya gani?
Anashangilia.
Magoma, ulikuwa unatupa fact, endelea kuhusu jezi hiyo kidogo ili utoe nondo hizo.
Ndio maana yangu nimekuonyesheni kidogo, nimekwambia nimekuonyesheni pipi. Muone. Na pipi mshaipata.
Tunakuelekea yani
Ndio.
Tunapoelekea Yanga, huyu ndo anataka kuichukua Yanga Afrika.
Anachukuaje timu ni wananchi?
ya wananchi.
Kuichukua timu ya wananchi. Sasa unaona inakwenda katika mfumo wa wananchi, si inakwenda katika mfumo wa mtu mmoja ile.
Sasa iko kwa wananchi.
Wenyewe wananchi si wamekubali?
Wananchi akina nani?
Wane Yanga.
Mimi sio mwananchi.
Kidogo ni tajiri kutoka wapi?
Mimi sio mwananchi.
Wewe sio mwanachama wa Yanga.
Mzee Magoma.
Sio mwanachama
Mimi sio mwanachama wa Yanga. Sio mwanachama wa Yanga. Sikutoka na katiba yao.
kwa kadi,
Mara mwisho kulipia kadi lini?
Ngoja basi, si kwa katiba yao, sio mwanachama.
kwa katiba hii ni kweli.
Kama sio mwanachama kwa katiba yao hiyo naikubali. Walikujaje katika kesi yangu wanataka kujoin katika kesi yangu mimi?
Wakati
Mimi sio mwanachama nimefungua. Wewe unakujaje huku? Unataka lazima uingie? Ni kwamba wanajua kama mimi ni mwanachama na waliomba pale mahakamani, mahakama Kisutu hawa wafutie wanachama. Mahakama imesemaje? Hatuwezi kuwafutia wanachama wao. Hawa ni wanachama bado ni halali.
Mara mwisho kulipia kadi yako ni lini?
Ya nini?
utalipia wapi wakati hakuna uongozi halali?
Nitalipia na kiongozi Yanga? Yanga ina uongozi. Nitalipia kwa nani?
Kiongozi yupo pale na
Au huyo sio kiongozi wa katiba?
Huyo kwa katiba yao. Mtoto mbona unakuwa hivyo wewe?
Huyo sio kiongozi wa kikatiba.
Mzee Magoma, ni tajiri kutokea wapi?
Naam kaka. Mnanitosha mimi.
Labda tupenyezee kidogo huyo ambaye unasemekana anataka kuinunua Yanga.
Siwezi. Nikitoa yote nitatoa pipi yote, watu watamung'unya atakwisha. Hii niacheni mimi, niko katika makesi sasa hivi ujue. Tena hivi tunavyotoa hapa kule nafunguliwa kesi, nimefoji kwa Fatuma Karume, huku naambiwa huku sijui ulipa kiasi gani, huku ile yote mimi nikutaka kukuchanganya kwamba usiende na kesi yako msingi.
Vitu vya ajabu ajabu tu.
Sawa? Na masuala haya katika nchi yetu huwa yanatokea. Mtu anaweza kaingia gerezani hana kosa lolote aina yote, katumbukizwa tu ndani. Pap, watu si wanamua. Lakini mimi sikubaliani nalo, mimi nakuna nalo ili
Mzee Magoma, huwa unajisikiaje unapoona watu wanakuposti video zako labda upo kwenye daladala umekaa nini? Maana nadhani upo kwenye mitandao ya kijamii.
sifa yangu. Ngoja basi ndio naambia sasa.
Wanakuziaje? Namalizia swali.
Yeah.
Nataka nifahamu kama unapanda daladala watu wanasema bwana kama anapanda daladala maana yake hata gari hana. Hiyo milioni 70 anaweza kuilipa. Swali langu la msingi, je, hiyo kesi ambayo kama unaweza kufikiria kuipeleka FIFA baadaye, maana yake inahitaji fedha nyingi sana.
Laba. Kesi haihitaji fedha nyingi sana. Kesi hata wewe ile kesi ufungui kule FIFA.
Kufungua FIFA.
FIFA wewe unaituma tu ile hukumu. Ile hukumu ishatolewa katika mahakama za kiraia. Wale wana mahakama zao kasi. Unaona za dunia zile. Ndio wanatakiwa kule habari ya michezo, hawatakiwi wale viongozi kuingia katika mahakama za kiraia. Mimi sio mwanachama wa FIFA, mimi mwanachama wa Yanga Afrika, sio wa FIFA. Sawa? Mimi naruhusiwa kufungua mashtaka yangu na mahakama za kiraia kutokana na wajibu wa katiba ya nchi. Umeelewa bwana?
Ndio.
Kwa hiyo ile wao kama mkwenda kunishtaki mimi, ina maana wao wamehama katika mahakama zao, wamekuja katika mahakama za kiraia. Mimi nikisukuma ile fax moja kwa moja inapelekwa kule duniani. Wale hawadili na mtu mwingine, hakuna kesi. Wale wanadili na TFF. Hawa bwana, hii kesi unaitambua? Naitambua. Au siitambui? Bas. Naitambua, lungu linakuja. Miaka mitatu hakuna kusajili, miaka mitatu hakuna kushiriki mashindano ya aina yoyote.
Sitambui.
Sitambui, si ndio basi watazungumza? Lakini sisi tupeke na ushahidi. Moja tutakuwa na tutatuma mpaka fax za mahakama nini, kote kote wataulizwa, watajiridhisha. Sawa?
Mzee Magoma, watu wanaona kama unawavuruga. Yanga sasa hivi inafanya vizuri, usajili mzuri, Chama, Pacome, Azizi, Maxi, timu inashinda, watu wanaenjoy boli na wana mipango mirefu ya kuhakikisha kwamba wanafika nusu finali au finali ya klabu bingwa barani Afrika. Hiki unachokifanya watu wanahisi ni kama unawatoa kwenye reli. Kwa nini usiachane nao? Kwa sababu Yanga imekaa kwenye mstari na inafanya vizuri.
Labda nikwambie kitu kimoja. Mpaka tunafikia katika hatua hii. Si mimi niloanzisha hiki kitu. Sasa ndio maana nikakwambia ninyi vijana wote mnakuwa na miemko. Si mimi niloanzisha hivi vitu. Ni wenyewe waliokwenda kuchukua faili langu mimi Kisutu, wakajua mimi nimewafungulia kesi wao. Sawa bwana? Wao wakaenda kulipiwa katika vyombo vya habari kwamba mimi nataka kumpindua Engineer Hersi. Ni wao. Na moto ulikuwa umewaka, ni kuonyesha message zangu zilizokuwa humu, huwezi kuamini. Watu wanatukana, watu wanatukana, wanafanya hivi, nini tutakuua, nini tutakuteka wewe, nini, nini, nini. Mpaka polisi napeleka, niambia, wauni, haina haja kufungua kitu, tutafungulia, utawezekana vipi? Nikamwambia haya mimi nakaa nazo, haina matatizo.
Kwenda kusoma Kulujuani.
Sawa bwana. Hii kurudia ni hii, si ndio hiyo wanagombana kila kitu na Manara. Twende hii katika hoja hii bwana. Mbona unaruka hoja hii unapeleka hii unaruka vipi bwana?
Weka maneno, weka maneno.
Ukipeleka hivyo utakuwa unanichanganya, nitakuwa siwezi kuongea na wewe sasa.
Sawa sawa.
Weka maneno.
Ile jambo ambalo tunakwenda nalo ikawa halipo tena.
Hivi ndio sawa sawa. Turudi kwenye hoja yetu.
Labda kwa kumsaidia tu kidogo hapo kwamba sisi tulishatamka juzi juzi tu kwamba sasa hivi tuna mashindano makubwa, hatutaki tuingie katika mbambamba za kimahakama. Tutulie kwanza, tunaweza tukakaa tukazungumza, lakini hawa ni wabishi, wanadhamiria. Kwa hiyo sisi sio lengo letu labda kuvuruga timu, hapana. Ndio maana tunaona tuko hivi na timu tunaipenda.
Wanadhamiria ubaya ubwela. Yaani wao kama ubaya ubwela.
Wao ndio wanataka kufanya hilo sasa.
Ushaelewa bwana? Kwa hiyo mimi hili sikulianzisha mimi hili. Wameanzisha wao wenyewe. Ushaelewa bwana? Na wao wamelianzisha kama siara kwa sababu ya maokoto. Nyinyi vijana, unapokaa katika mtandao, unajua ukianzisha kitu fulani katika mtandao watu wanaangalia, watu wanapata maokoto. Ndivyo ilivyokuwa. Sawa bwana? Hii siri moja ilikuwa imekwenda kwa nani huyu Aziz Ki. Si ndio bwana Aziz Ki tunamaliza ligi, Aziz Ki ndio mtu wa kwanza kusajiliwa ndani ya Yanga. Sawa? Anaondoka kwao Burkina Faso. Bado wiki moja kurudi Tanzania, watu wakazua tu. Aziz Ki anahitajika na vilabu vitatu vikubwa duniani. Urudiji wake hapa Tanzania unakuwa ni mgumu. Anaulizwa Engineer Hersi, Engineer Hersi anajibu, anakuambia kuna timu zimetoa ofa tatu, upatikanaji wake wa kumbakisha hapa Aziz Ki ni mgumu. Hebu niambie Yanga wale, Hawa wanachama wa Yanga au Yanga hawa?
Ipa.
Yanga ipo hapa, Wakisikia habari kama ile wanakuwaje?
Wanawaka moto.
Wanawaka moto. Kwa nini Aziz Ki aondoke? Sio? Hawa adui zetu Simba wakizisikia zile habari wanasemaje? Bora aondoke. Unaona bwana? Bora huyo aondoke. Maana anatutesa tesa sana, bora aondoke. Anakwenda kupokewa siku ya pili airport. Waandishi wa habari nani huyu viongozi wanakuambia kesho Aziz Ki anazungumza na waandishi wa habari Jangwani pale klabu saa 7 mchana. Inapofika saa 6 ni lazima watu wanunue mabando waweke kwenye simu zao. Simba anataka kuangalia Aziz kweli kama yupo Aziz Ki, huku anaombea aondoke. Na huku Yanga anasema kwa nini huyu aondoke? Watu mnapofungua simu zenu watu wanapata maokoto. Ndio kitengo kile cha Yanga kilivyo. Wametengeneza maokoto makubwa sana siku ile.
Kwa ajili ya kuendesha timu.
Kwa ajili sio kuendesha, ni chao, ni kipande chao kile.
Vipi bwana? Hivi kwenye akaunti ya
Inaingia mfukoni kwa watu.
Yaani kila mtu anakula kipande chake, ili ni kipande chao.
Kwa hiyo kwa maana yake kwa story yako kwamba Aziz Ki alikuwa hajapata ofa.
Aziz Ki hata kama akapata ofa kasajiliwa. Wewe unapoulizwa waandishi wa habari unasema Aziz Ki tushamsajili. Ukisema Aziz Ki hajasajiliwa mpaka sasa hivi kapata ofa tatu, tayari unaweka maokoto.
Unaongeza thamani ya mchezaji.
Story ile si samani. Samani kama unasema hivi hamna malipo yote, unasema unaongeza thamani. Lakini unajua kama nasema hivi kuna malipo ambayo nayapata, uongeze thamani, wewe unapeka tumbo lako umeweka mbele. Sawa? Maslahi yako umeyaweka wewe mbele kuliko yale ya klabu. Unakuja kwangu mimi, Wao chokifanya wamekwenda mahakamani. Wamepata faili. Wamelipitia. Wamelichukua. Wamekaa nao ndani ya miezi mitatu wanalo mikononi. Ndani ya miezi mitatu wanalo mikononi. Kwa nini ile swala wasiliamshe kipindi kile ambacho wamelipata tu ile faili washaliona wakazungumzia kwenye vyombo vya habari? Kwa nini wameliweka ndani ya miezi mitatu, siku ambayo tunajua kama tuna wiki mbili ya kucheza na Simba? Sawa bwana. Wao wametazama historia hapa, hatuna historia ya mwananchi, kila mtu anajua siku ya mwananchi iko vipi. Sawa, lakini tukiipiga historia ya Magoma hapa sema maokoto tunapata. Sasa hawakujua kwamba hili ni Moto wa tipa huu.
Ni hatari
Hawakuelewa. Wameona tu kama Magoma si yuko ize tu.
Yanga ipo hapo.
Yanga ipo hapo. Huyu Magoma si mzee tu, yuko ize tu huyu.
Hawajaelewa.
Huyu tukimbabua pale tunapata hela basi. Lakini wamebabua kipindi gani? Wanababua kipindi ambacho sisi tunacheza na Simba. Simba kama wanamfunga Yanga. Hujui kama mnashia moto mimi nyumbani kwangu. Watasema mzee Magoma ndio kamfungisha Yanga.
Kwa walikupiga shoti.
Wewe nipiga shoti. Nimejibu hoja kutokana na shoti zao. Kama kulianzisha wamejianzisha wao.
Unaonekana mbaya.
Sasa nyie mkiniambia kwa nini wewe umeanzisha kwa kipindi hiki sasa hivi? Mimi ndio nilofanya hivyo. Ni wao.
Sawa.
Mimi ile hukumu nimeipata ya Kisutu mwaka mmoja nayo nyumbani kwangu mwaka mmoja. Hawajakuwa wale saved. Sijawasave, nimekaa nao tu. Najiangalia Yanga inavyokwenda inakwenda vizuri. Sawa bwana. Huwezi kupeleka kitu kama kile. Ukipeleka kitu kama kile ina maana unawachanganya wale watu. Ndio maana nikakaa nacho. Nasubiria muda na saa na dakika itafika ili niongee nao wale.
Sawa. Mzee Magoma, tumalize la mwisho. Mustakabali wa Mzee Magoma ni upi katika hili lililotokea leo?
Mustakabali wangu nasubiri nipate nakala za hukumu pamoja na mwenendo mzima wa kesi.
la hukumu.
Sawa eh? Tutakaa na mwanasheria wetu. Na ndio maana nikakwambia kwamba kuvunjika kwa mpini sio mwisho wa kilimo. Sawa bwana? Tukatengeneza mpini wa chuma, watu tukaingia shambani tukalima vile vile. Umeelewa? Ni kwamba hii ni mahakama kuu, bado kuna mahakama kuu ya rufaa. Unaposhindwa hapa unatizama nimeshindwa kivipi? Nini ambacho kinanifanyisha mimi nishindwe hapa? Sawa, ni hila au kuna kipengele chochote cha katiba? Kama kutokuwa na kipengele cha katiba, tunakaa chini, tunakaa na wakili wetu. Bwana, ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa, ili hawa wakose njia ya kuingilia.
Wameingilia vipi?
Sawa bwana? Umeelewa? Eh. Kwa hiyo swali ndio linakuja hivyo. Umeelewa? Tutakaa na mwanasheria wetu, tutatengeneza hilo. Wala usio na wasiwasi.
Sawa, bwana Mzee Magoma.
Kuna nani mwingine? Kuna nani mwingine anataka kuuliza? Njoo, njoo, njoo. Ah, njoo.
Njoo.
Njoo, sogea, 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 usongelee mbali, sogea.
Njoo, njoo.
Kanuni za FIFA zinaruhusu masuala ya mpira kuenda mahakamani?
Njoo kaa hapa, njoo kaa hapa.
Ala, najibu mimi. Njoo kaka basi, njoo hapa.
Njoo sikize jibu sasa.
Unaondokaje bila kupata jibu lako?
Mbona unakuwa na haraka? Kanuni za FIFA, njoo njoo.
Wewe una ndevu nyeupe na mimi na ndevu nyeupe wewe.
Njoo hapa, njoo hapa.
Kaa tulia upate.
Kwa nini?
Tusaidiane
Hebu tuelewe.
Nimesemaje? Magoma sio mwanachama wa FIFA. Nilijibu hili swali, narudia tena. Magoma sio mwanachama wa FIFA. Ila Yanga ni mwanachama wa FIFA.
kwenye mpira wake
Kwenye mpira hiyo. Sio bwana? Sheria za FIFA, kiongozi yote wa klabu, sawa, anapokosea au kunapokuwa na kitu cha aina yote cha mashtaka, wana mahakama zao kasi. Ila mimi kwa sababu si mwanachama wa FIFA, mimi nina mahakama zangu kutokana na katiba ya nchi. Sawa? Ndio maana nakwenda katika mahakama za kisheria za kiraia.
za kisheria
Sasa wale wanapokuja kwangu mimi kuja kutengua kitu ambacho wao hakiwahusu, kwa sababu mimi wale sikuwashtaki. Unajua kitu tena nachoona ajabu hapo, mimi wale hawana mashtaka kwangu mimi. Unapokuja unapoingia kiutemi katika kesi yangu mimi kwenda kutengua, alafu wewe unashinda, ina maana wewe umenishtaki mimi. Alafu unafungua kesi ya madai, wewe unazidi kunishtaki. Sio bwana? Mimi zile nikizikusanya nikizifax FIFA, Yanga anafungiwa miaka 3 bila usajili na bila kushiriki mashindano ya kimataifa. Na ndio maana nikawaambia wale watu, wale viongozi, nikamwambia njooni tukae mezani. Ili swala ni msifikirie dogo, ili swala ni kubwa. Tukae mezani tulizungumzie hatima ya Yanga itakuwa vipi. Kwa sababu nyinyi mnaona uzuri tu. Twende huku, twende kule, twende kule. Magoma tunadai milioni 25, 70, 90, nini?
milioni.
Sio bwana? Lakini hamjui kama huku Yanga mnataka kuingiza katika masuala mengine. Umeelewa hilo?
Ndio.
Ndio hilo.
Bwana ameondoka bwana.
Kashakuelewa.
Umeelewa?
Kashakuelewa.
Umeelewa mzee?
Kashakuelewa.
Asante. Kuna mwingine mwenye swali lake jamani?
Kuna mwingine mwenye swali?
Mimi la kawaida tu la kulainisha.
La kawaida unalainisha nini?
La kawaida.
Oili?
Tunalainisha, nataka hapa nataka tuzungumzie timu zetu hizi Simba pamoja na
Analainisha pale penye ugumu.